Ronka the Lioness here. Welcome back to Lioness Say So. Na kama kawaida, guys, you know we have exceptional guests, and today, manze, it's a special, special man who is just an amazing producer. I'm telling you guys, umse enyewe mkimwona mtishike manze. Karibu sana, karibu sana. Please introduce yourself.
Asante, asante. I'm the Sinner Made It, producer, videographer na promoter. Yeah.
Well, let's just stop there.
Sema tu.
What's up with the name Sinner? Kwani you a sinful person?
Yeah. Yeah, swali.
Mm.
Aya, The Sinner ilitoka kwa 2 years ago nilikuwa na spiritual beliefs zangu, nilikuwa napigana ndani. Depression ilikuwa inaniua bana.
You had Oh, you were depressed. You are going through mental issues.
Yeah. Yeah, I was going through mental issues na tena hiyo saa ndo nilikuwa jaribu kutafuta ukweli mingi, vitu hazi make sense huko kuhusu Christianity.
Uh-huh. Yeah.
But right now nasema yeah, hivyo tunaweza sema hivyo.
You are going through a spiritual warfare.
So wasee wakaanza kunikashifu na hiyo vitu yangu, nikaanza kutoa ngoma, example Death is a Gift kwa hiyo album.
Mm-hmm.
Kuna album nilitoa inaitwa Sinners and Saints, ilikuwa tu imejaza watu waliita blasphemy, but mi niliita my point of view.
Mm. Yeah. Yeah.
So
Oh, so people really condemned you for your content.
yes.
But you're a creative person. I mean, you're a creative. You are obligated to do or sing or whatever you want. It doesn't matter how other people think. Why did you let it affect you?
Ingine bana, unaingia kwa industry. Mi ndo nilikuwa naingia saa, yes nimeimba kutoka kitambo lakini saa ndo nilikuwa natoa ngoma nasema hii ndo inafaa iniletee pesa, hii album.
Mm.
Nilikuwa nimeiwekea roho yote. So watu kuikashifu lazima iniingie juu sijazoea.
Mm.
Unaona, alafu at that time nilikuwa msee wa kuangalia what people think. Saa hii ilibidi niachane nayo.
Mm. Mm.
Siku hizi I'm just a lonely person. Napenda kukaa peke yangu unless niko na session.
Mm.
Sipendangi tu, I'm not an introvert. Napenda tu my company.
You like just being on. You're just like me, by the way. Honestly, sometimes unajua ni poa kukaa peke yako, at least you have time to just like just think about what you want and just visualize on whatever you want for the future.
Yeah.
It's not a bad thing. It's not a bad thing, but it's also very dangerous because that way you loneliness can lead to depression.
Si mbaya.
You know that. Mm.
Thing ni mi nikiwa depressed, kwa maisha yangu na feelingi suicide haikuangi option, although nishaifika hiyo point, lakini saa I write songs na the more I'm depressed the more songs nitaandika.
Mm.
So kama for example niko karibu kurelease album inaitwa Strangers.
Mm.
Yeah, najua nimesema mi ni producer but I release for fun.
Yeah.
I just want people to know kuna msee kaa huyu hata kaa ako behind wasanii bado ye pia kivyake ni msanii.
Yeah. Mm. Yeah.
So hiyo album imecome after nili runningi bankrupt at some point.
Mm.
Then I lost the friends. Kumbe nilirealize I was just buying friends at that time.
Yeah.
So hiyo kitu ilinihit vibaya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikaandika hiyo album. Although ikitoka this time saa sijali, juu hiyo nayo ni mbaya. Hiyo nayo watu haiko kawaida.
We can't wait, we can't wait. Aki, we hope that you'd consider Lioness Say So ukuje udebut hapa.
Yeah.
At least itakuwa poa sana.
Yeah.
So tell me, have you worked with any popular artists, mainstream artists, smaller artists, anybody we know? Because personally, I know you, I was introduced to you by Lil Chulo. Lil Chulo!
Shout out manze kwa
Yeah, shout out Manze, he's a very talented boy.
Lil Chu tulipatana vifani though. Ye alipata nikiwa msanii already, akiwa high school bado.
Mm.
Vile alitoka akaniambia niko na ngoma.
Mm-hmm. Mm.
So yeye ndo aliniambia amekuja, Seven Sins niko na ngoma. Nikamwambia aje. Juu studio iko mbali, hiyo time studio ilikuwa Eldoret.
Mm.
So singembeba tuende huko.
Mm.
So nikamwambia fanya hivi. Uko na mic? Hakuna. So nikanunua zile headphones fulani za Pilot.
Mm.
Tukacheza nayo.
Mm.
So hiyo time ngoma ikatoka, nikamshutia. Now we were shooting with a phone.
Mm.
The first songs ukiona kwa channel yake kuna yenye inaitwa Meza Meza, kuna ingine inaitwa, ilikuwa karibu tatu.
Mm.
Then nikaona amegrow saa ako kwa Maxton Empire saa hii. Na hiyo ndio inakuwa furaha yangu. He's actually the 6th 7th artist anaingia kwa label at least kubwa from me sasa.
Mm. Mm. Yeah, yani umewanacha.
Yeah.
Yeah, you have actually like sort of been a foundation key to them.
Yeah.
That's very good. Now let's talk about music production. So tell me something. How do you deal with artists? Unajua wasanii wanakuanga vichwa ngumu.
Yaani wasanii wanakuanga vichwa ngumu. Me honestly starting with me, lakini nikuulize. I mean, as an artist, is it because you understand them? Juu maproducer wengi sana wao husema wasanii hufrustrate watu.
Producer akiona msanii anamfrustrate, hawajamake hiyo connection. Lazima umake connection na msanii ndio art itoke vile inafaa.
Na wasanii washai kutenda?
Kila mara mingi inakuanga the same thing, kama msanii unampea demo ya kusikia ukishughulikia the main audio.
Ukimaster.
Anaenda kidogo unasikia after 1-2 weeks ametoa video. Kumbe alikuwa akutext, natafuta pesa, natafuta pesa.
Yeah.
Kidogo video inatoka, wanakutumia link, unaona. So naonanga ni kaa hiyo kitu huwa sikasiriki juu ya pesa, huwa ananiharibia kazi yangu.
Yeah.
Yeah, so msee ataona ni studio gani ina quality hivi nini nini.
Yeah. First, what's the name of your studio?
Young Clan Entertainment.
Young Clan Entertainment. Are you signing any artist right now?
Yeah. Sahi I'm just right.
Just asking for friends.
Oh, sahi si sign watu sahi.
Yeah. Usign wase.
Yeah.
Okay, now what's next for you? What's next for you? Juu umesema you have a like you don't want to proceed as an artist, yani unataka kujulikana kama producer. What's next for your production house? Juu lazima kukuwe na next step.
Hii step kuchukua kuacha usanii ni kitu ngumu sana sana kama unaipenda, sana sana kama ilitoka ndani yako.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Lakini kenye imefanya nichague, kenye next ni nataka kuproducia wasee wengi. Na ili nifanye hivyo kuna show naanzisha inaitwa Hit Up the Mic.
Mm. Yeah.
Inaanza Eldoret, then we go to Nakuru.
Yeah. Yeah.
Sijui mbona natumia we, like, juu I do everything, like everything.
We, you and your personalities. Unajua hata mimi kuna kuanga na we.
Yeah. So,
Tunakuanga wengi.
tuseme hivyo.
Kuna Lioness, kuna Sironga, kuna Maureen, ni wengi hapa ndani.
So we Seven Sins, The Sinner, mimi, yeah, the label, the brand tunaanzia Eldoret, tuende Nakuru, alafu saa nirudi Nairobi.
Yeah. Yeah. The label, yeah, the brand. Mm. Mm. Yeah.
Reason being, nimecontact wasanii wengi, lakini saa response napata, inabidi saa niende tu nianzie mahali ndo watu wakiona, waone, kumbe hivi ndo alikuwa anamaanisha.
Mm. Yeah. Yeah.
Lakini by the time saa anasema kumbe, hatakuwa na chance.
Yeah. Yeah.
Shida yangu ni occurrences zangu zinafanyanga siwezi patia msee second chance.
Mm-hmm.
Hiyo nayo na feeling ni kama utanidharau bado nikikupatia the second chance.
Yeah. And you're so young, if I may ask, how old are you?
I'm niko 21.
Ah! Wacha bana. Ah, wacha bana, wacha bana. You're 21. Na ume go through hizi vitu zote na wa.
One hard thing ni kenye imefanya hii situation yote ni juu wazazi wangu hawakuitaka nifanye kenye nafanya.
Yeah.
Nimeacha hadi university juu ya I was doing medical engineering but nili drop out last year. Si ati juu masomo ni ngumu, ni juu niko class kidogo naitwa kazi.
Mm.
Nikaona hakuna haja mzazi aheme na kutumatuma. Wacha nimwambie tu ukweli, atakasirika, lakini niko na masiblings, sawa wasomeshe bana.
Mm. Mm.
Pesa isiwestiwe kwangu bure.
Yeah.
Wacha mimi nitafute.
Yeah. Yeah.
So na tena nimekoniwa na maproducers. Nime go through a lot juu nilianza kuingia studio 2013 nikiwa class 7.
Mm. Yeah.
So nikaapa vile ilifika 2015 nikaapa sitaiproduciwa na msee kwa hii maisha yangu.
Yeah, and there's something you told me kabla tuanze show. Remember you used to play hockey. Tell me about your hockey career. Ukaniambia huko uligongwa na maball na mabat manze. Nani huyo alikutenda hivyo?
Hockey ni kitu ingine. Hockey ni game ukiingia lazima ukuwe tu na mashida tu zako.
So, let's talk about your hockey career. You did it in high school, college. Why didn't you advance with it? Tell me some of the reasons.
Okay, first reason ni juu usanii ilikuwa muhimu.
Uh-huh.
Second reason ni kuumia.
Uh-huh.
Hockey nearly killed me.
Yeah.
So, siwezi.
So let's talk about your new album that is coming out.
Yeah, album inaitwa Strangers.
Mm-hmm.
Strangers kumaanisha spiritual strangers.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So kwa album art kuna mimi.
Mm-hmm.
There is an evil spirit on this side and an angel on this side.
Yeah.
So wote wamenishikilia mkono, hao ndio strangers.
Mm-hmm.
So hiyo album nzima naongelea kitu kama confusion.
Mm-hmm.
Confusion yangu na hii mambo yote ya religion. Since technology vile ina grow, the more tunaanza kurealize, the more watu personally, the more naanza kurealize ni kama religion inaanza kuwa weak.
Yeah.
Na religion yenyewe ikiwa weak, mi faith yangu pia inaanza ku although ilikuwa isha dim kitambo.
Dim. Yeah. So you're not a believer.
What I can say right now ni I'm spiritual, I'm not religious.
You're spiritual, you're not religious.
Yeah.
Okay, ni sawa basi. Tunaku accept, tunakukubali. Man, we can't wait for your album, manze. Come and launch it here. Show us your darkness, give us your worst. Hapa we hapana tambua manze.
Ah, yeah, yeah.
Unajua hapa ni Lioness Say So manze.
Ah.
Nimeku appreciate sana. If anybody wants to come to your studio, please give them your number and also give them your social media handles manze. Haraka haraka tukiwind up man, na pia utatupatia ka freestyle kiasi. Si unajua tu because you have a crush on me. Yeah, new force issues hivyo.
Wacha tukubali je tuko kwa kamera.
Inaenda kuforce issues.
Hatuwezi choma.
Yeah, kuforce hapo.
Hatuwezi choma.
Aha.
Haya, if you want to find me, Instagram ni The Sinner Made It, Facebook The Sinner. Tuseme everywhere ni The Sinner. For my studio, wewe kuja bana, tutaangalia kazi yako inahitaji kulipishwa ama inahitaji kugroishwa.
Yeah, alafu siwapatie telephone number wakupigie.
Just contact 0708 45 37 06. Lakini mostly nitafute tu Instagram.
Okay. Again?
Phone calls, I'm not a new number person. Yeah.
Give them your phone number again.
0708 45 37 06.
Okay, and unaweza kupatia ka freestyle kiasi kabla tumalize show. Ka freestyle kadogo.
Freestyle.
Producer Wibego.
Freestyle. Mimi na freestyle huwa nachoma. Acha tuone.
Basi patiana word of encouragement at least basi.
Okay, word of encouragement ni moja. Mimi naweza kuambia according to my life experiences. Wachana wasee bana. Saa zingine wasee husema unahitaji vichwa mingi ku make it. Lakini saa zingine vichwa mingi ni useless. Kuwa tu wewe, make your goals, andika chini. Kitu nilifunzwa kuna my friend is a producer anaitwa Deno. Aliniambia whatever you plan, usiplan na akili. Juu saa zingine brain inakuwa too much overwhelmed. Inafikiria, ina exaggerate mpango zako. Umesema utanunua gari lakini nasema utanunua Range.
Yeah.
Unaona? So andika chini kenye umepanga. Hiyo ndo kenye nitakwambia, if you want your goals ama plans to succeed, andika chini. No matter how long itachukua, itakuwa juu umeiandika chini. So ukienda kuiangalia inakupea pressure.
Yeah. So inakuinspire.
Inakuinspire.
Manze leo nimesikia a lot of concords, a lot of deep stuff. Manze, you know me, I'm not a deep person. Manze, mimi mnajuanga mi tu kuanga tu. Manze, kama kawaida, this has been Lioness Say So with me, Sironka. The Lioness, manze, everywhere social media handles. My personal one is Sironka Lioness. Enda pale IG, follow and DM us if you want to be a guest in this show, manze. If you need any information, is Lioness Say So. Until next time, I love you guys. God bless, manze. Be strong. Sawa, we'll bring the light back. Yeah!
Lazima, lazima.
Peace!
Peace.